Msikilizaji wangu, na karibu katika kipindi cha Kisima cha Uzima. Jina langu ni Apostle Wairimu Faith kutoka kanisa la Embassy Church hapa mjini Nairobi, na nina furaha kukuletea ujumbe huu wenye mada Talitha Kumi. Haya ni maneno yaliyosemwa na Yesu wakati alipomfufua yule msichana mdogo. Alimshika mkono yule mtoto na kumwambia, Talitha kumi, inuka. Na asubuhi ya leo kuna hali katika maisha yako ambazo zinahitaji kusikia hili neno Talitha kumi ili zikaweze kufufuka tena. Na leo tutasoma andiko letu kutoka kitabu cha Marko chapter 5, tutasoma hapo mstari wa 38 hadi 42. Nao wakaenda katika nyumba ya yule afisa wa sinagogi, na Yesu akaona vurugu na watu wakilia kwa sauti. Yesu aliingia ndani na kuwaambia, za nini vurugu hizi na vilio hivi? Mtoto hajafa, amelala tu. Mstari wa 40. Nao wakachemka. Yeye aliwatoa nje watu wote, akamchukua baba na mama wa mtoto na wale waliokuwa pamoja naye, akaenda hadi pale alipokuwepo mtoto. Akaushika mkono wa mtoto yule na kumwambia, Talitha kumi. Maana yake, msichana mdogo, ninakwambia amka usimame. Yule msichana aliinuka mara moja na kuanza kutembea mahali pale, naye alikuwa na miaka 12. Nao mara moja wakaelemewa na mshangao mkubwa. Yesu aliingia mahali palipokuwa na kelele, kilio, maombolezo, huzuni. Na wakati ambapo alifika mahali pale, Yesu hakuanza kuomboleza na wao, hakuanza kulia na wao, hakushikwa na huzuni. Yesu hakukuja pale ili akuwe mmoja wa wale ambao walikuwa wanahuzunika. Yesu alifika pale kama suluhisho kwa wale ambao walikuwa wamelemewa, kwa wale ambao walikuwa na huzuni, kwa wale ambao walikuwa wanaona mwisho wa huyu msichana umefika, na kwa wale ambao walikuwa wanajua kwamba hakuna chochote wanaweza kufanya kama binadamu kubadilisha mambo ambayo yalikuwa yamefanyika. Na jambo la kwanza ni kwamba Yesu alikuja na habari njema. Na habari njema ambayo aliwapa ni kwamba mtoto hajafa, amelala. Na ninajua wakati ule wakaanza kushangaa, ala, kwani Yesu alipata ripoti ambayo iko na shida? Ama kwani watu hawakuambia Yesu ni nini ambacho haswa kimefanyika hapa? Unajua mbingu, Mungu haoni maisha yetu na hatuoni sisi vile ambavyo tunajiona. Vile Mungu anakuona wewe, anaona wewe ukiwa mtu wa ajabu sana, anaona wewe ukiwa mtu wa muhimu sana, anaona wewe ukiwa mtu ambao utafanya mambo maajabu na mambo makuu. Lakini tunakuja hapa duniani na mambo tunapitia yanafanya tukaona kwamba pengine sisi hatufai, pengine mambo mazuri ni ya watu wengine, pengine mambo ambayo yamefanyika katika maisha yangu pengine hayana mwisho, pengine hayana suluhu, lakini yana suluhisho. Maana Yesu leo amekuja katika nyumba zetu, amekuja kuongea na sisi na anasema kwamba yeye ni suluhisho. Anakuja kutuambia kwamba mtoto hajafa, amelala. Hiyo biashara haijakufa, imelala. Hiyo ndoa haijakufa, imelala. Hiyo masomo haijakufa, ni kusimama tu kidogo. Yesu amekuja na habari njema, haleluya, kwamba mtoto hajafa, amelala. Maisha yako haijakamilika, hapana, ni kulala tu, na Yesu amekuja kukuamsha. Ningependa ujue msikilizaji kwamba sio kila kitu ambacho kimenyamaza kimekufa. Na watu wanaweza kusema pengine umekwisha, ama hiyo biashara imeisha, ama nani huyo tunamjua huyo hawezi. Ama watu wanaweza kusema ati umesema uko na miaka ngapi na bado haujaolewa, umechelewa sana. Bado hujapata mtoto, umechelewa sana. Ulimaliza shule lini? Bado hujapata kazi, umechelewa sana. Nimekuja kukuambia bado kuna uhai ndani yako. Yesu ako uhai na ananiambia nikwambie bado, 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 mambo bado. Haleluya. Bado kuna uhai ndani yako. Yesu alikuja akatoa watu kutoka kwa nyumba. Unajua sisi saa zingine tunabeba watu, tunawaleta katika maisha yetu, alafu tunawaambia Mambo magumu ambayo tumepitia, na wale watu wanakuwa marafiki zetu, lakini wale watu kwa kizungu tunawaita watu wa pity party. Ni wale watu wa kuja kuomboleza na wewe asubuhi, usiku, kwa sababu sasa wanafika pale hawajui wakusaidiaje tena. So wanakujanga pale tu, mnaongea yale mambo ambayo yamekulemea, hamsongi mbele. So Yesu vile alikuja, kwanza alitoa watu wote nje, watu wenye walikuwa wanalia, watu walikuwa na huzuni, tokeni nje. Na leo hii ningependa utoe nje hofu, utoe nje huzuni, utoe nje kukata tamaa, utoe nje maneno ya watu, utoe nje background yako, utoe nje kutoamini, utoe nje nini huzuni yoyote ambayo uko nayo na kutojiamini. Kwa sababu mahali pengine tunafika maisha tunakosa kujiamini, tunaona ai pengine hii haikuwa yangu, ilikuwa ya jirani. Toa hizo vitu zote nje, zitoe nje, fagia nyumba yako, toa hizo vitu zote ambazo shetani amekunenea, zitoe nje, ili Yesu apate mahali safi pa kukuja, ili mkaweza kutembea pamoja na wewe. Yesu alimshika mkono yule mtoto, na leo hii Yesu amekuja kukushika mkono. Na ina maana gani hii? Yesu hakukuja akaanza kuangalia mtoto akasema, oh, mungeniambia jana wakati ambapo alikuwa mgonjwa. Alikuja akamshika mkono. Ni kumaanisha kwamba Yesu asubuhi hii amekuja kuguza maisha yako. Amekuja kubadilisha maisha yako. Kutoka leo sio wewe peke yako, sio mimi peke yako, ni sisi na Yesu. Sisi tuko timu Yesu, sisi na Yesu pamoja tunatembea katika maisha. Kiuchumi tunatembea na Yesu, kihisia tunatembea na Yesu, kiroho tunatembea na Yesu, kindoa tunatembea na Yesu, kama wazazi tunatembea na Yesu, kama Wakenya tunatembea na Yesu katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu ametushika mkono na hatutalemewa na hatutashindwa. Unajua, wakati ambapo mkono wa Mungu unakufikia, hakuna jambo lolote ambalo linaweza kukushinda tena. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuona kama umelemewa, kwa sababu Yesu aliyekufa msalabani kwa sababu yako amekushika mkono wako na ana imani na wewe. Na Yesu anakushughulikia na anakuambia Talitha kumi. Na ambapo anakuambia Talitha kumi, ni wakati wako wa kusimama mara moja. Biblia inasema kwamba mara moja mtoto akasimama. Kwa maisha yako huu ni wakati wa kusimama mara moja. Kwa mawazo yako ni wakati wa kusimama mara moja. Ukajiulize, Yesu anaongea na mimi, ni nini ninafaa kubadilisha katika maisha yangu? Ni nini ninafaa kuwa na imani nayo katika maisha yangu? Ni nini ninafaa kurudi na nikaanza kushughulikia katika maisha yangu? Kwa sababu sasa Yesu amekushika mkono na anatembea na wewe. Maisha yako yamebadilika. Neno moja kutoka Yesu linabadilisha maisha ya mtu. Neno moja tu. Neno moja tu leo hii limeweza kubadilisha kila kitu. Na Yesu anakuambia Talitha kumi. Na pengine msikilizaji wangu unanisikiliza siku ya leo na unashangaa, hii ni hadithi nzuri. Hii si hadithi, hili ni neno lako. Na kabla nikuombee, pengine haujaokoka, ningependa uweze kumjua huyu Yesu. Biblia inasema katika waraka wa Warumi 10 mstari wa 9 kwamba tunapoamini na kukiri Yesu kwamba tunaokoka. Ningependa useme nyuma yangu na urudie maneno haya ambayo ninasema. Sema, Bwana Yesu, nakuja kwako leo. Ninatambua mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu dhambi zangu zote na ninaacha njia zangu mbaya. Ninaamini ulikufa kwa ajili yangu na ukafufuka kunipa uzima. Leo nakukaribisha moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen, amen. Kuanzia leo umeokoka, umezaliwa mara ya pili, na wewe ni mtoto wa Mungu katika jina la Yesu. Amen, amen. Na Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa pili hapo mlango wa 5 mstari wa 17 kwamba wewe sasa ni kiumbe kipya. Baba, katika jina safi la Yesu Kristo, tunakuja mbele zako Mungu uishie milele. Ninaamuru kila kitu kilicholala katika maisha ya wasikilizaji wangu Leo asubuhi kiamke kwa neno moja, Talitha kumi. Wanainuka kiuchumi, wanainuka kiroho, wanainuka kihisia katika jina la Yesu Kristo. Kila ndoto iliyozimika, Talitha kumi. Kila mlango uliofungwa, Talitha kumi. Na kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, inuka, inuka, inuka katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen.
Inuka uangaze, nyota yako inang'aa. Inuka uangaze, inuka uangaze, nyota yako inang'aa. Inuka uangaze. Walioficha baraka zako, walioficha ndoto zako, wanaachilia leo kwa jina la Yesu. Walioua maono yako ili usifanikiwe, walioua nyota yako, hao. Walioficha jina lako kwa siri hao, wanaachilia leo kwa jina la Yesu. Kuna damu inatakasa, damu ya Yesu inaondoa laana kuwa baraka. Inuka uangaze, nyota yako inang'aa. Inuka uangaze, utukufu wa Yesu, inuka utukufu juu yako, nyota yako inang'aa. Inuka uangaze. Yusufu aliota ndoto kwamba wanamwinamia, ndugu zake wakaficha maono yake. Lakini mbeba maono hafi, lazima yatimie. Yusufu kawa mfalme. Haijalishi umebeba maono gani, ndugu yangu, siku moja yatatimia. Maono yako ya huduma yatatimia, maono yako ya masomo.
Na huyo ni Florence Andenyi na wimbo Inuka, ambao unatukumbusha bado tunaweza inuka. Ni wimbo unaotufikisha mwisho wa kipindi cha Kisima cha Uzima, na kwa niaba wa mtayarishi Judy Mung'ori, mimi ni Apostle Wairimu Faith. Mungu akubariki na akalete uzima katika kila kitu kilichodidimia. Talitha kumi. Amina, amina, amina.